Mwanzo wa miaka ya 50, Waafrika wengi waliingiwa na mwamko wa kudai uhuru wao kutoka kwenye makucha ya wakoloni, kutoka kwenye kukandamizwa na wazungu. Lakini mwingine anaweza akafikiri huo ndio ujumbe wa uhuru hatimaye. Huko ukoloni mbaya zaidi ya wazungu ni ukoloni wa shetani. Mikutano hii ina harakati za kukuweka huru hatimaye, uhuru hatimaye. Mungu awabariki sana. Amen, amen. Mwalike Pastor David Mbaga aje atupatie ombi la pekee. Karibu Pastor Mbaga.
Tuombe. Baba uliye Mungu, hata kama mambo ni magumu kiasi gani, lakini mwisho tunashinda kwa jina lako. Sasa tunapoelekea katika ujumbe wa uhuru, kila ubongo ukaguswa na Roho Mtakatifu, tukauelewe ujumbe huu, tukafike uhuru hatimaye. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Pastor Mbaga, kabla hujakwenda, kumekuwa na maswali mengi kwamba mimi na wewe ni nani mrefu? Maswali mengi sana. Na moja ya mtu anayetupambanisha kwenye urefu na ufupi, bahati nzuri sana ni mrefu kuliko wengi, Pastor Malekana. Mara nyingi nimekuwa nikisingiziwa kwamba mimi ni mfupi, yani ufupi umekuwa ukiwa associated na single. Lakini leo watu wote wanajua kwamba mimi ni mrefu kuliko pastor.
Inategemea unajipima ukiwa wapi. Position ina mata sana. Kwa hapa alipo yeye ni mrefu, lakini mkitaka mjue kwamba hatishi chochote ashuke hapa chini. Mrefu naye.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa wiki hizi tutakazokuwa hapa katika mikutano hii ya uhuru hatimaye. Mikutano hii ambayo imekuwa ikidhaminiwa na Kanisa la Ushindi pamoja na ATAPE. Na hivyo nipende kuwatambulisha viongozi wa ATAPE ambao wamekuwa mbaraka mkubwa sana katika mikutano hii wakiongozwa na mwenyekiti wao Mzee Buyamba. Namuona hapa Mzee Bigambo, ninamuona Laban, ninamuona Mzee Lima, ninamuona Mr. Manento. Hawa ni viongozi wa ATAPE ambao wamefanikisha pamoja na Kanisa la Ushindi, wamefanikisha mikutano hii. Kwa pamoja hebu tupungieni mikono na tuone baraka za Bwana. Bwana awabariki sana. Hii ni kuwatangazia uhuru hatimaye. Mnaweza kurudi. Mungu awabariki sana. Katika majuma haya yote tutakuwa tukiangalia uhuru hatimaye, uhuru hatimaye, uhuru hatimaye. Neno hatimaye linakuja baadaye, inakuwa baada ya mkandamizo mkubwa, baada ya changamoto, hatimaye kitu ulichokitafuta kwa muda mrefu, hatimaye kitu ulichokisaka kwa muda mrefu, ulichopambana nacho kwa muda mrefu, hatimaye unakipata. Uhuru hatimaye. Na ujumbe wetu jioni ya leo, somo letu la jioni ya leo katika uhuru hatimaye, nasema ujumbe wa uhuru. Ujumbe wa uhuru. Ujumbe wa uhuru. Iko sanamu kubwa sana inayojulikana kama sanamu ya uhuru. Neno uhuru ukilitazama kwa mtazamo mdogo unaweza ukadhani ni neno tu la kawaida. Lakini uhuru umegharimu maisha ya watu. Uhuru umegharimu mataifa. Maisha yamepotea, watu wamekufa, nchi zimeingia vitani kwa sababu ya uhuru. Nchi zimeingia vitani kwa sababu ya uhuru. Uhuru ni jambo pana, limegharimu vitu vingi kwa sababu watu tu walipate. Lakini uhuru unaozungumzwa hapa si uhuru mwingine wowote isipokuwa ni uhuru wa kiroho.
Lakini mtu mwingine anaweza kuuliza, kama huyu mtumwa aliwahi kuuliza swali katika harakati za kuwakomboa watumwa katika bara la Amerika, wabwana watumwa waliokuwa wanapinga biashara ya kitumwa walikuwa wanawanunua watumwa, na watumwa wale walipokuwa wanawanunua walikuwa wanawatangaza ya kwamba mmekuwa huru. Sasa huyu bwana watumwa akaenda katika soko, lilikuwa ni soko la mnada la watumwa. Soko ilikuwa mnada, soko fulani la watumwa wanakaa wanapigwa mnada. Huyu rafiki akanunua mtumwa, na aliponunua mtumwa akamwambia, baada ya kukununua mimi sina kazi ya kukupa wewe, kuanzia sasa umekuwa huru, unaweza kufurahia uhuru wako. Yule mtumwa akauliza swali, anasema uhuru ni nini? Uhuru ni kitu gani? Ziko maana nyingi sana, ziko maana nyingi sana ambazo zinazunguka maana ya pana ya neno hili uhuru. Wengine wakisema uhuru ni ile hali ya kujisikia kwenda mahali popote, kwenda mahali popote kwa wakati wowote. Uhuru, huo ndio uhuru. Inategemea wewe hiyo maana yako ya uhuru imejengwa katika nini. Lakini mtu mmoja alisema, mtu mmoja maarufu, na huyo anaitwa Dalai Lama. Huyu mzee ni kiongozi wa kidini, mtu anaheshimika sana. Alisema habari ya uhuru, akasema katika harakati zetu za kutafuta uhuru, ukweli ndiyo silaha ya pekee tulionayo. Anasema uhuru ndiyo silaha ya pekee tulionayo. Akasema katika harakati, tena kwa Kiingereza akasema, in our struggle for freedom, truth is the only weapon we possess. Katika harakati zetu za kutafuta uhuru, ukweli ndiyo silaha ya pekee tulionayo. Huyu ni Dalai Lama. Anasema ukweli ndio tu silaha ya pekee tulionayo. Ukweli katika kutafuta uhuru. Uhuru ni nini? Uhuru ni nini? Uhuru ni nini? Tunaona, subiri, tutaona baadaye. Lakini sasa mwingine anaweza kusema kama ukweli ndio silaha ya uhuru, ukweli nao ni kitu gani? Ukweli ni uhuru. Mtu mmoja anaitwa Ashley Winston aliandika kitabu chake. Dalai Lama anasema katika kutafuta ukweli, uhuru ndio silaha tulionayo. Huyu Ashley akaandika akasema ukweli ni uhuru. Ukweli ni uhuru. Akaandika kitabu chake kabisa kabisa chenye kuwa na maandishi makubwa na mapana, akisema truth is freedom, ukweli ni uhuru. Hawa wote walikuwa tu wakikopi ama wakichukua maandiko ya Biblia yanayotoka katika Yohana sura ya 8 mstari wa 30 na 31 unaosema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Na anasema tena mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Itawaweka huru. Anasema tena mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Lakini si hivyo tu, bado unaweza kujiuliza ukweli ni nini? Hili swali nalo ni la zamani, ni la zamani sana. Ni swali ambalo liliulizwa na Pilato. Ni swali lililoulizwa na Pilato miaka mingi iliyopita. Iliulizwa na Pilato katika kitabu cha Yohana 18 mstari wa 18 wa 37 na 38. Katika Yohana 18 37 na 38, swali hili liliulizwa na Pilato kwa Yesu. Biblia inasema, basi Pilato akamwambia, wewe umfalme? Basi Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, Na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili nilishuhudie ile kweli. Kila aliye na hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Kweli ni kitu gani? Kweli ni nini? Yesu anajibu katika Yohana 18, katika Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Dalai Lama anasema katika mapambano yetu ya kutafuta uhuru, ukweli ndio silaha tulionayo. Ashley anasema, mwanafalsafa mwingine, Ashley huyu anasema ukweli ni uhuru. Yesu anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno la Bwana ndiyo kweli, ndiyo kweli yote, ndiyo kweli yote. Neno la Bwana ndiyo kweli. Biblia, neno la Bwana ni kweli, ni kweli isiyopingika, ni kweli ambayo haina wasiwasi, ni kweli iliyosimama katika vipindi, ni kweli isiyotikisika. Neno la Mungu ni kweli, ni kweli. Mtu anaweza kuuliza sasa, hili neno la Bwana, hili neno la Bwana linatujia namna gani? Tunawezaje kuwasiliana na Mungu kupitia neno lake? Je, tunawezaje kuwasiliana naye kupitia neno lake? Unajua mpendwa, sijui somo hili linakukuta ukiwa wapi. Wako wale wanaotazama mikutano hii kupitia katika mitandao ya internet mbali kabisa, na wengine wanatazama hata kutokea kule nchi za mbali, kule Marekani, kule Ulaya, kule Afrika Kusini. Sijui unasikiliza mahubiri haya kutokea wapi. Yawezekana pia ni hapa nchini, kule Mwanza, kule Musoma, kule Mtwara, Lindi, kule Songea, kule Singida. Tunao rafiki zetu wanasikiliza mahubiri haya kutokea pale katika gereza pale Mbeya, pale katika gereza la Mbeya pale wanasikiliza, kule Isanga wanasikiliza mahubiri yako. Sijui unasikiliza kutokea wapi, lakini sikiliza habari hii. Mwanadamu hapo awali, mwanadamu alipoumbwa awali, Bwana alikuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu. Alikuwa akiwasiliana moja kwa moja na Mungu. Alikuwa akiongea naye uso kwa uso, ana kwa ana. Sasa sijui ana ni jina, Kiswahili hiki kinanitatiza. Sijui ana ni jina. Ningekuwa rafiki yangu Mbaga ningesema Mbaga kwa singo, uso kwa uso, uso kwa uso, ana kwa ana, uso kwa uso. Walikuwa wanawasiliana na Mungu uso kwa uso. Lakini dhambi ikakata mawasiliano. Dhambi ikaleta mkato wa mawasiliano, ikaleta kukatika kwa mawasiliano. Na dhambi inakata mawasiliano sio tu na Mungu, inakata mawasiliano hata na wanadamu. Ndio unasikia leo mtu anapigiwa simu na mke wake, anapigiwa simu na jamaa, anamwambia uko wapi? Anamwambia niko kwenye kona hapa, kwenye kona. Hiyo kona usiyotokea ni wapi? Kwenye kona, ni dhambi imekata mawasiliano. Hiyo ni dhambi iliyokata kwenye kona. Dhambi ilianza kukata mawasiliano sio leo, ilianzia huko nyuma katika bustani ya Eden. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 8, Biblia inasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mawasiliano yamekatika, mawasiliano hayapo. Walikuwa wanazungumza na Mungu. Baada ya dhambi kutokea, mawasiliano yakakatika, na yalipokatika yakaleta huzuni. Huzuni ikaingia, maumivu yakaingia, machozi yakaingia, kukata tamaa, kifo. Mawasiliano yanapokatika, mawasiliano yalipokatika, tayari uhuru wa wanadamu ukapotea. Huzuni ikatawala, ikachukua sehemu ya furaha, maumivu yakachukua sehemu ya afya, machozi yakachukua sehemu ya vicheko, kukata tamaa kukachukua sehemu ya ujasiri, kifo kikachukua sehemu ya maisha.
Na mauti yakachukua sehemu ya maisha tunayoishi. Mawasiliano yakakatika. Lakini pamoja na kuanguka katika dhambi, Bwana akatutangazia ujumbe wa uhuru. Na huu ujumbe unakuambia Bwana hajatuacha gizani. Bwana hajakuacha gizani. Wewe mama, Bwana hajakuacha gizani. Wewe baba, Bwana hajakuacha gizani. Kijana unayenisikiliza, haijalishi uko kwenye bodaboda, haijalishi uko nyumbani, haijalishi tu umekaa mahali unasikiliza mikutano hii, haijalishi tu unasikia sauti hii, umepita kwa nasibu mahali mikutano hii inapokelewa. Sikiliza, Bwana hajakuacha gizani, na ndiyo maana anakutangazia uhuru hatimaye. Ndiyo maana anakutangazia uhuru hatimaye. Ndiyo maana Biblia inasema katika Amosi 3 mstari wa 7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Baada ya mazungumzo ya ana kwa ana kukatika, Bwana hakuacha gizani, akatumia mbinu nyingine, akatumia njia nyingine. Tunaye Mwokozi anayetupenda, tunaye Bwana anayetupenda, tunaye Bwana anayetujali. Hata tulipoanguka alitutafuta. Hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia manabii watumishi wake siri yake. Lakini unaweza kujiuliza, nani aliandika ujumbe huu wa uhuru? Ujumbe huu wa uhuru hasa uliandikwa na nani? Katika Petro wa kwanza, katika Petro wa kwanza sura ile, katika Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 20 na 21, Biblia inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani, kama apendavyo mtu fulani. Maana manabii unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Neno la Bwana limetoka kwa Bwana mwenyewe, na ndiyo maana linaitwa neno la Mungu. Sio neno la Pastor Singo, sio neno la mchungaji Mbaga, sio neno la mtu fulani, sio neno la baba yako, sio neno la mama yako, sio neno la babu yako aliyekufa miaka 30 iliyopita. Linaitwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno la Mungu, na lilipoletwa kwa mikono ya wanadamu, lilishushwa tu kupitia kwao. Wao walikuwa ni vyombo, walikuwa devices, walikuwa vyombo, walikuwa ni simu, walikuwa ni simu, wala hata hawakuwa laini, walikuwa tu ni simu. Mwenye simu ni Mungu wa mbinguni. Unaweza ukawa na simu lakini haikufaidii chochote. Mwenye simu, mwenye simu hiyo, mwenye ujumbe huo, na mwenye kuuandika, mwenye kuuratibu, mwenye kuuleta ni Mungu wa mbinguni. Na ndio maana Timotheo akasema katika Timotheo wa pili 3 mstari wa 16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaadibisha katika ujumbe. Ujumbe wa Mungu ama ujumbe wa uhuru hauna maana nyingine yoyote bali kwa mafundisho, kuelekeza, kuweka uelekeo. Na Biblia imejaa mafundisho. Laiti kama watu wangalisoma vizuri, laiti kama watu wangalisoma na kuishi kama yalivyoandikwa, dunia hii ni mahali pa amani pa kuishi. Dunia hii ni mahali pazuri pa kuishi. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Biblia yenyewe, Biblia kama ilivyo Biblia. Mtu mwingine anaweza akakiita kitabu, lakini neno Biblia ambalo ni Biblos ina maana ya maktaba. Unapokuwa na Biblia hii ni maktaba.
Ni mkusanyiko wa vitabu, ni mkusanyiko, unatembea na maktaba. Wengine wanatembea nazo kwenye simu, wengine wanatembea nazo kwenye vitabu kama mimi. Mimi bado ninaamini katika Biblia ya karatasi, kwa sababu hii haiishi chaji wala haiishi salio wala haishiwi network. Bwana Yesu asifiwe. Hii haina kusema chaji imeisha. Chaji iko masaa yote, ni macho yako. Biblia, maktaba. Maktaba. Hii ni maktaba yenye vitabu 66. Yenye vitabu 66 na vitabu 39 vya Agano la Kale vikiwa vimeandikwa katika mwaka wa 1450 kabla ya Kristo hadi mwaka wa 400 kabla ya Kristo, vitabu 39. Lakini viko vitabu 27 vya Agano Jipya. Hivi vimeandikwa kati ya mwaka wa 50 baada ya Kristo na mwaka 100 baada ya Kristo. Miaka 50 iliyotumika kuandika vitabu 27 vya Agano Jipya. Hii ni Biblia. Biblia hii imeandikwa na watu mbalimbali. Imeandikwa na wanawake, imeandikwa na wanaume. Watu walifunuliwa ujumbe. Bwana aliwafunulia watu mbalimbali, watu wa kila namna. Hii ikupe ya kwamba kama Mungu alijifunua kwa kina Musa, kama Mungu alijifunua kwa kina Ruth, kama Mungu alijifungua kwa kina Yoshua, Mungu anaweza kujifunua hata kwako katika masomo ya uhuru hatimaye. Kama Bwana aliweza kujifunua kwa namna hii ya pekee, kama aliweza kujifunua kwa namna hii ya pekee katika Biblia, katika maandiko, katika ujumbe wake, hii inakwambia kwamba anaweza kujifunua hata kwako. Anaweza kutokea hata kwako katika ujumbe na mfululizo wa mikutano hii. Rafiki, sikiliza, sikia ujumbe na mwenye ujumbe Yesu Kristo. Lakini si hivyo tu, walioandika pia ni wengi. Waliandika wafalme wenye vyeo mbalimbali, si tu katika jinsia, si tu katika kazi, hata vyeo. Waliandika wakulima, wafalme waliandika, manabii, wakulima, wavuvi waliandika, kama wakina Petro waliandika. Biblia Bwana alijifunua kwa watu wa kaliba mbalimbali. Hii inakuambia nini? Hii inakupa ujumbe gani? Hii inakuambia haijalishi una cheo gani, Biblia ni ujumbe kwa ajili yako. Haijalishi una kazi gani, Biblia ni ujumbe kwa ajili yako. Haijalishi una kipato kikubwa ama kidogo, Biblia ina ujumbe kwa ajili yako. Haijalishi wewe ni nani, Biblia ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni ujumbe wa Mungu kwa ajili yetu. Sasa mtu mwingine anaweza kuniuliza swali kwamba pasa, mchungaji, je, ujumbe huu wa uhuru unaweza kuaminika? Wengine wakisema Biblia imetiwa mikono, Biblia haiaminiki, Biblia inajipinga yenyewe. Sikiliza mambo haya. Yako mambo makubwa matatu kuhusiana na Biblia. Yako mambo makubwa matatu yanayohusiana na Biblia. Jambo la kwanza, Biblia imehifadhiwa kwa miaka yote hiyo takriban 1500 iliyoandika Biblia, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Utafikiri ni kitabu kilichoandikwa na mtu mmoja kwa mwaka mmoja. Mafungu yakielewana vizuri, yakipatana, ujumbe ukipatana. Hii inakwambia kuhifadhi Biblia kwa miaka hii ilihitaji muongozaji wa kuihifadhi, na aliyeongoza kuhifadhi si mwingine yeyote, wala si serikali yoyote, wala si mfalme fulani, wala sio mzee fulani. Ni Mungu Baba wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, alihifadhi neno hili kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Jambo la kwanza, Biblia hii imehifadhiwa. Unapoangalia historia, maandishi ya awali, unapoangalia wachimbuzi wakiangalia mapiramidi ya Misri, utagundua ya kwamba Biblia ilihifadhiwa.
Wasomi wa zamani wakiwa wanafanya uchimbuzi wa mambo ya kale, wanagundua vitu kadha wa kadha ambavyo vimeelezwa katika Biblia, ambavyo vimeelezwa katika Biblia, katika uchimbuzi wa mambo ya kale. Lakini sio tu hivyo, sio tu katika uchimbuzi wa mambo ya kale. Ninapenda huyu mchimbuzi wa mambo ya kale wa Biblia anaitwa Sir Frederick Kenyon. Sir Frederick Kenyon anasema jambo hili akizungumza habari ya Biblia, anasema hivi: Mkristo aweza kuchukua Biblia nzima mkononi mwake na kusema bila hofu au kusitasita ya kwamba anashikilia mkononi mwake neno la kweli la Mungu. Mkristo anaweza kushika Biblia, anaweza kushika Biblia. Rafiki yangu, waweza kushika Biblia yako mkononi na kusema kwa ujasiri, hili ni neno la Bwana, hili ni neno la Mungu, hili ni neno la Bwana wa majeshi lililothibitishwa lililorithishwa bila kupoteza jambo muhimu toka kizazi hadi kizazi katika karne zote. Biblia ni neno la Mungu ambalo limehifadhiwa toka karne zote. Lakini sikiliza, sio tu kuhifadhiwa kwake kwa mambo ya kale, historia inathibitisha usahihi wa Biblia. Historia yoyote, watu wowote wanaosoma habari ya ustaarabu, mtu yoyote atakayesoma habari ya ustaarabu wa ulimwengu, world history of world civilization, atakuwa amekutana na habari za Biblia. Atakuwa amekutana, historia inathibitisha usahihi wa Biblia. Akikwambia mtu ya kwamba Biblia sio neno la Bwana, historia inasema Biblia hii inathibitisha ya kwamba Biblia ilichoandika ni sahihi. Ukisoma habari za mambo ukisoma habari ya mambo ya Misri, mapiramidi ya Misri, ni historia hii. Unapozungumza habari ya Babeli, unapozungumza habari ya mji wa Babeli ambao ulijengwa zamani, unathibitisha habari za Biblia. Lakini pia unaposoma habari mbalimbali za Yesu Kristo, hata leo watu wanakwenda kuhiji Israeli, hii ikikwambia ya kwamba huyu Yesu anayesemwa alikuwapo, huyu Yesu tunayehubiri habari zake ni habari za hakika, ni habari za kweli, ni habari thibitifu, ni habari zenye maana, ni habari zenye ushindi, ni habari zenye uhuru wa kweli. Jambo la tatu kuhusiana na Biblia, kuhusiana na ujumbe huu wa uhuru, kutimia kwa usahihi kwa unabii wa Biblia. Unabii wa Biblia unavyotimia, unaeleza kwa hakika, unaeleza mambo ya pekee, namna ya pekee kabisa Biblia inavyokuwa ilivyothibitifu, namna ambavyo ni ya uhakika, kutimia kwa usahihi wa Biblia. Ukisoma Isaya 13 fungu la 19, Biblia inaeleza habari ya unabii kuhusiana na mji wa Babeli. Isaya 13:19, Biblia inasema, na Babeli huo utukufu wa falme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo. Na Babeli huo utukufu wa ufalme na kiburi cha Wakaldayo utakuwa kama Sodoma na Gomora hapo Mungu alipoangamiza. Unabii huu ulitimia na ulitimizwa baada ya ufalme wa Babeli kuangushwa, na uliangushwa na Koreshi. Na huyu Koreshi alitabiriwa miaka mingi iliyopita, alitabiriwa miaka karibu 150 kabla hajazaliwa. Katika Isaya 45 fungu la kwanza, unabii unasema, haya ndiyo amwambiayo Koreshi masihi wake, nitafungua milango mbele yake, nitafungua milango mbele yake, nitafungua milango mbele yake na kulegeza viuno vya wafalme. Na Biblia inaposema kitu hiki inathibitisha, kwa sababu ni kweli Babeli ilianguka na haikusimama kabisa. Unabii. Yako mambo mengi ya Biblia ambayo yametimia. Yako mambo mengi ya Biblia ambayo yametimia kwa kiwango kikubwa. Hii ikituambia ya kwamba Biblia ni neno la kweli, ni neno lililothibitishwa. Sasa Biblia ni pana, pana kabisa. Vitabu 66, Vitabu 66 vya Biblia. Unaweza ukauliza ya kwamba nitaianzaje kuielewa Biblia? Yako mambo kama 6 ya kuanza kuelewa, hatua 6 za kuielewa Biblia. Ziko hatua 6 za kuielewa Biblia. Hatua ya kwanza, jifunze Biblia ukiwa na moyo wa maombi. Biblia sio gazeti. Biblia sio kitabu cha riwaya. Biblia sio kitabu tu kama vitabu vingine. Biblia ni neno la Mungu. Lazima uende kwa unyenyekevu, ujifunze kwa maombi. Lakini jambo la pili, hatua ya pili, soma Biblia kila siku. Uko wimbo wa watoto wanaimba, soma Biblia kila siku, kila siku, kila siku ili ukue. Sio kukua kimwili, kukua